Asante sana. Nataka kuchukua fursa hii. Mimi naitwa Wajef, mwakilishi wodi wa Menengai, na nimepewa fursa hii ili muweze kuongea na the People's Deputy President. Mheshimiwa, ongea na watu yako.
Asante sana watu ya Naisha, mjambo. Andũ aitũ mũrĩega. Asante sana mchungaji wetu Martin Kenywa hapo Naishi. Mimi nataka nichukue nafasi hii kutuma rambirambi zangu kwa wazazi, familia na marafiki hao watoto wetu Peter Gitau, Michael Dirangu na John Kaberi kufuatia ajali iliyotokea na wakapoteza maisha yao. Watu wetu wanaishi, nataka niseme poleni sana kwa niaba yangu na mke wangu na watoto wangu na watu wetu wote. Nataka nimwambie pole, mjipatie nguvu na Mungu amlinde, amsaidie, ampatie nguvu, na mjue ya kwamba hata haya yote ikifanyika, Mungu amekalia kiti chake cha ufalme. Mimi nimehuzunika sana kwa sababu hawa ni watoto wetu, watoto wachanga ambaye walikuwa na maisha ambaye ingekuwa ya manufaa sana kwa hao wenyewe na wazazi wao na jamii yetu kutoka eneo hili. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii niseme poleni sana. Ya pili, ningetaka nimwambie watu wetu wanaishi, watu wa Njoro ya kwamba na watu ya Lare Ward, ninashukuru sana kwa maombi yenu vile mliniombea siku tulipata matatizo, na nimwambie ya kwamba Mungu wako kwa kiti chake cha ufalme, tutapanga panga maneno yetu na itakuwa sawa. Na sasa tunauda gari letu, chama chetu cha kisiasa ambaye tutatumia uchaguzi ujao, kwa sababu tulifanya makosa ya kwenda harusi kwa gari ya mtu mwingine. Na pia huyu MCA wenu Bwana Wanjohi, Philip Wanjohi Derito ni muungwana, ni Gitungati. Na huyu ni kiongozi ambaye watu wetu wa Lare ni kiongozi wa kutegemewa. Ninamtegemea sana kwa sababu yeye anajali maslahi ya Wanjiku, ya watu wadogo. Ni kiongozi amejitolea, mumshikilie, mumuombee na mambo yake mukae mkiangalia. Watu wetu wa Njoro, mnataka nikuje kutembea huko? Mnataka nikuje? Nitafanya mpango na MCA wetu Wanjohi Derito, nitakuja kutembelea nyinyi na ninawapenda, ninawafikiria mambo yenu. Asanteni sana mchungaji, Mungu awabariki. May God bless you and bless you abundantly. Asanteni sana.
Asante, asante. Nĩ ũngĩaria Gĩkũyũ, aria Gĩkũyũ hanini.
Andũ a nyũmba itũ mũrĩ o kuo? No mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona ni ndĩyũmĩtie mũno wa kahĩtu wa kairĩtu. Andũ a Njoro nĩ tũkwĩbanga wega tondũ tũrathire ũhiki na ngari ene, tũrahũthĩrwo ũru, tũrahenio, no rĩngĩ tũtigacokia kara harĩa gekire atĩa. Koguo nĩ ndĩrabanga ngari itũ, kĩama gitũ kĩa nyũmba itũ na arata aitũ, na koguo kahinda gakinya nĩ ngũka nĩgetha twarie. MC ũcio ũgwĩtwo Wanjohi nĩ mũndũ wa bata, mũmũnyitĩrĩre na mũmũtirĩre na maho nĩguo. Thengio mũno andũ a nyũmba itũ, asanteni sana.
Asante sana. Mmesikia gĩtungati wetu? Ithuĩ hau tiho tũrĩ. No anga tũgacokia kara harĩa twarũmĩirwo. Rĩu andũ aitũ tũhĩge tondũ Ngai nĩ agũtũhe kanya kangĩ ga 2027, na tũrenda kwĩra andũ aitũ ngari ĩyo twareherwo tũingĩre ithuo, tũingĩre ithuo ithuothe, tondũ tũtingĩenda kuona marĩa tuonete, tondũ harĩa tũhinyĩrĩirio na harĩa tũtindĩkĩtwo ndigwĩciria nĩ tũgacoka handũ hau rĩngĩ. Ngai wa mũrathime. Niĩ njĩtagwo wa Jeff, ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa ũmbunge kũrĩa Nakuru Town East. Mungu awabariki.
Kĩra tene ithuĩ nĩ twaregire kũina rwĩmbo rũrĩkũ, na akorwo nĩ tũgokĩra tene, tũgokĩra tene gũthondeka kĩ maũndũ. Watu wa Lare na wageni, hamjambo. Bwana asifiwe. Tugeithanie, God is good. Bwana asifiwe. Nimesimama kama MCA wa Lare na pia nimesimama kama kwa mwenyekiti wa kamati ambayo ilikuwa inaongoza hafla ya kuwasindikisha wa vijana. Tulianza safari ya matayarisho haya kuanzia Saturday, kwa hivyo nimekuwa hapa The whole of this week kuanzia Monday hadi jana usiku nimekuwa hapa na tukaweza kuteua kamati ambayo ilichaguliwa na wakanifanya kuwa mwenyekiti. Nimeona tadagire ukorwo ndi chairman. Nimeona tadagire. Haya, kwa hivyo waliweza kunichagua. Imekuwa ni jambo la huzuni hawa vijana tuliweza kuwapoteza siku ya Saturday. Na kama vile watu wanasema ni kwamba pale ambapo watu wanasema tuweze kuzingatia ni katika mto. Na gutiri tũngĩka na rũĩ tondũ hau nĩho maĩ mekaga atĩa mageraga. Ni vizuri tueleze hivyo. Kuna kidwimbi ambacho kiko pale ni handũ cliff maĩ magũaga hakenjwo irima ũguo maĩ macio makoragwo me hau, ti handũ hangĩthiĩ kũirigwo no tũirige rũĩ, hatuwezi fanya hivyo. Lakini hata hivyo tunashukuru kwa mawazo ambayo watu wametuambia hapa na maoni yao. Tumeshirikiana vizuri na national government, kuna kazi ambayo wameweza kufanya na hasa upande wa kuchimbua barabara ambazo county imefanya kazi yake na pia national government wamefanya kazi yake. Na nafikiri mnapotembea mnaona kazi ambayo inafanywa. Labda jambo ambalo mtu amezungumzia hapa akasema na mambo na swimming, labda tungependekeza katika CBC kwa sababu kuna ule mfumo ambao unaweza kutokea. Kwa sababu watu wa ministry wako hapa, tungependekeza ili mambo yale yasiweze kutokea katika nchi yetu, kwa sababu leo ni katika Lare ward, siku nyingine ni ward nyingine. Katika curriculum swimming iwekwe pale na labda ikuwe compulsory ndio watoto wetu waweze kujua. Kwa hivyo tunaweza pendekeza iwekwe katika CBC. Kana tiguo? Kwa sababu tunaona jambo ambalo linakuja. Sitaki nizungumze sana kwa sababu nina wenzangu wawili wako hapa. Ninaye Mheshimiwa Kamau ambaye ni MCA kutoka Kihingo, na pia katika kamati ambayo tulikuwa nayo tulikuwa na mwakilishi wa former Deputy President Mheshimiwa Gachagua alikuwa amewakilishwa. Na niseme hivi kwa sababu ni vizuri kusema for record, the former Deputy President alitutumia pesa yake ya katika ile kamati. Ucio ti mundu mwega. Aliweza kututumia pesa yake na aliweza kuwasiliana na sisi katika kamati, na leo ako na mwakilishi ambaye atazungumza nasi na kuna uwezekano atazungumza nasi katika hafla hii. Nimokwenda kwario ni Rigiji. Nimokwenda Rigiji amwaririe. Haya, naomba Mheshimiwa Kamau njoo uzungumze, yeye ndiye ataniwakilisha.
Sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu vile tumeambiwa na kanisa ni ya kwamba hatuna muda. Lakini hata hivyo tumekuja. Mimi ni neighbor wa hapa, mimi ni MCA wa Kihingo, na kwa majina wananiita Simon Kamau Karanja ama Kamau Kamam. Na nimekuja hapa kwa sababu familia hii ama familia hizi ni rafiki wangu wa karibu, pia mheshimiwa wa hapa ni rafiki yangu wa karibu, na tumesema tumekuja kwa sababu moja peke yake ya kufariji familia, kwa sababu ndio ujue marafiki wako huwajui wakati ambapo mnakula na kunywa, unawajua na kuwaelewa wakati ambapo uko na shida. Na kwa hivyo kwa familia zote za watoto hawa, pokeeni pole zetu kwa ajili yangu mwenyewe na watu wa Kihingo. Otherwise sitaki kuchukua muda mrefu kupita hapo. Mheshimiwa Wanjohi, ni vizuri tutii masaa, na kwa sababu pia mimi ni Mwangilikana, pia nataka kutii masaa na vile nimeamrishwa. Lakini nikiketi ni vizuri niseme ya kwamba kwa sababu nimesikia kuna wawakilishi wa president hapa. Ukweli ni ya kwamba mimi katika bunge ni chairman wa kamati inaitwa Public Accounts and Investment Committee, na nikiwa chairman huwa ninazunguka kaunti mzima, na nitakuwa ninabudanganya na nitakuwa nadanganya madhabahu kama sitasema ukweli. Ni ya kwamba waende wamfikishie tu rais na wamwambie ya kwamba SHA haifanyi kazi. Hiyo tu peke yake ninaweza nikakutuma na huo ujumbe, kwa sababu ugonjwa huwa mkubwa wetu, kwa sababu mimi nilienda niko wa Munyoro na ndiye huyu anaongea, niko hapa saa hii.